Timu ya mpira wa miguu Dar es Salaam Young Africans imempitisha Engineer Hersi kuwa rais wa klabu hiyo katika awamu nyingine tena kwa kipindi cha miaka 4 katika mkutano mkuu wa mwaka ambao umefanyika leo Dar es Salaam, ambapo katika mkutano huo vimejadiliwa vitu vingi sana, na miongoni mwa vitu ambavyo vimejadiliwa ni pamoja na mafanikio ya Yanga toka ambapo Engineer Hersi Said aliichukua timu hiyo kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita mpaka sasa hivi, ikiwa ni pamoja na kuchukua ubingwa mfululizo kwa zaidi ya miaka 4, lakini pia kushiriki mashindano ya mpira wa miguu kwa ngazi ya Afrika, kitu ambacho pengine hakikufanikiwa na timu hiyo kwa kipindi cha nyuma. Sasa mara baada ya maelezo kuhusiana na mafanikio na mikakati ya klabu hiyo, kilichofuata hapo sasa ilikuwa ni uchaguzi mkuu wa kuhakikisha kwamba wanachagua viongozi mbalimbali wakiongozwa na rais na makamu wake pamoja na viongozi wengine pia. Hivi ndivyo ambavyo ilikuwa. Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV.
Yanga oye! Yanga oye! Naitwa Engineer Hersi Said, mstaafu wa nafasi ya urais wa klabu ya Young Africans. Nimesimama mbele yenu kwa heshima na taadhima kuomba kura zenu katika nafasi ya urais wa klabu ya Young Africans. Asanteni sana.
Yanga we, wangapi wana mkubali Engineer Hersi Said Ali kuwa rais? Yanga we, nchi Yanga we, nchi haijasikia vizuri. Mmemthibitisha? Kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini wananchi, kaeni chini wananchi, tulieni, tulieni, tulieni wananchi. Wangapi wanasema hawataki? Asiyetaka asimame. Yanga oye! Kwa mamlaka nilionayo sasa kwa ibara ya 23(3) na 24(1) namtangaza Hersi Said Ali kuwa rais wa klabu ya Yanga Afrika. Yanga oye!
Yanga oye! Rais, rudi kwenye siti yako. Yanga oye! Tutulie, tutulie, tutulie. Wananchi, sasa namleta kwenu Arafat Haji, nafasi ya makamu wa rais.